Inna liljari haqqa, hakika jirani ana haki, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyomtaja kwenye Qur'an na kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomtaja kwenye Qur'an au kwenye hadithi zake zilizo sahihi. Kana mujtama'una kabla an tuftah alaina ad-dunya. Ndugu yangu Muislam, mujtama wa Kiislam kabla hatujafunguliwa hii dunia ulikuwa ni mujtama ambao kwamba ni wenye kuigwa kwa mambo tunayoyafanya. Waislam walikuwa ni kiigizo au ni kitu cha kuigwa na wengine kwa mambo tunayoyafanya, hasa kuhusu jirani. Lakini leo imekuwa wengi katika sisi hata majirani zetu hatuwajui majina yao. Jirani unaishi naye pia humjui jina lake. Pengine mtu atakueleza fulani mrefu au mfupi au mweusi au mwekundu, namna hiyo ndivyo atakavyomjua jirani yake, lakini hamjui jirani yake kwa jina. Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia katika Qur'an kwamba tuwafanyie wema majirani walio karibu na wajirani walio mbali. Waljari dhil qurba waljari aljunub, majirani ambao kwamba watakuwa mbali na watakuwa kwa karibu, wote watakana wafanywe wema. Ndivyo alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo tumekuwa wengi katika Waislamu hatujui hata hali zetu za majirani. Mujtama au Uislamu ulivyokuwa hapo nyuma kidogo, walikuwa na akhlaq. Jirani anamsaidia jirani mwenzake, jirani ana share dhiki zake, wanakuwa pamoja katika dhiki na katika mambo ya furaha kwa sababu ya ujirani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia katika Qur'an alipotwambia waljari dhil qurba waljari aljunub. Hiyo ni wasia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema tuwafanye wema. Wakati wa nyuma walikuwa jirani aweza kumwadhibu mtoto wa jirani, jirani aweza kumtia adabu mtoto wa jirani na kuwapa nasaha na lisiwe lolote. Lakini hali imefika leo ukamchapa mtoto wa jirani, basi umeingia kwenye makosa makubwa. Hatotaka kujua kwa nini alichapa, hatotaka kuuliza kwa nini ameadhibiwa, lake kubwa, kwa nini umempiga mtoto wangu? Hapa ndipo tulipofika ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia katika Qur'an, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuhusia Jibril alayhi salam aliposema kwenye hadithi iliyo sahihi, ma zala Jibril yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithu. Mtume asema hakuacha Jibril kunihusia kuhusu jirani mpaka nikadhani huyu jirani ana fungu katika urathi wangu, vile alivyokuwa akihusiwa mara kwa mara na Jibril alayhi salam. Huu ni wasia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha wasia wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba jirani ni mtu gani na jirani pia ana haki yake. Ndugu yangu Muislamu, ama alimtum ya ibadallah anna jiran au anna Jibril alayhi salatu wassalam awsa rasulana sallallahu alayhi wasallam. Hivi hamujui ndugu zangu Waislamu kwamba Jibril alimuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wasia aliyokuwa akimuhusia ni kuhusu jirani, akimwambia angalia vizuri jirani yako. Ndo akasema maulama, majirani wako sampuli tatu. Kuna jirani mwenye haki moja, na kuna jirani mwenye haki mbili, na kuna jirani mwenye haki tatu. Jirani mwenye haki moja ni jirani ambaye kwamba si Muislamu lakini ni jirani yako, huyo ana haki ya kufanyiwa ujirani. Na jirani mwenye haki mbili ni Muislamu ambaye ni jirani yako, ni jirani yako kisha ni Muislamu, huyo ana haki mbili, haki ya Uislamu na haki ya ujirani. Na jirani mwenye haki tatu ni jirani ambaye kwamba ni ndugu yako kisha ni jirani yako kisha ni Muislamu. Ana haki tatu za kufanyiwa. Kwanza ni jirani, ana haki ya ujirani, kisha ni jamaa yako mahusiana, ana haki ya ukaribu wake na wewe, kisha ana haki ya Uislamu kufanyiwa. Hivi ndivyo walivyosema maulama katika kuwagawanya hawa majirani. Ama alimtum ibadallah anna khairiyatakum inda rabbikum bi khairiyatikum lijiranikum. Hamujui ndugu zangu Waislamu kwamba ubora utakaokuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yule mbora aliyekuwa mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, au yule mbora atakayekuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule mbora kwa majirani zake. Wewe ambaye kwamba ni mbora kwa jirani ndiyo utakayekuwa mbora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi iliyo sahihi iliyopokewa na Bukhari katika Al-Adab al-Mufrad, amepokea Abdullah bin Amr asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairul jirani inda Allah khairuhum lijarihi, bora wa jirani mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule mbora wa jirani aliyoko katika dunia hii.
Kwa hivyo utakavyokuwa ni jirani bora ndivyo utakavyokuwa jirani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kaona mke wa Firaun, qalat imra'atu Firaun rabbi ibni li indaka baytan fil janna. Qala ahlu al-ilm ikhtarat al-jara qabla ad-dar. Maulama asema mke wa Firaun alitafuta jirani kabla ya kutafuta nyumba. Ndio Waswahili wanamsemo, kabla hujauliza nyumba uliza na jirani alivyo tabia yake. Kwa hivyo mke wa Firaun alimwambia Mwenyezi Mungu, rabbi ibni li indaka baitan fil janna, Mwenyezi Mungu nijengee mimi nyumba peponi, yani nyumba karibu na, ataka nini? Ataka ujirani wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alichagua ujirani kabla ya kuchagua nyumba. Ndivyo mtu atakavyokaa au mtu anavyotakana akae na majirani zake, ndugu yangu Muislamu.